Info Channel. Subscribe now.
Na habari, naitwa Dr. Aidan Njau, ni daktari bingwa wa upasuaji hapa Aga Khan Hospitali. Tukiwa pia tunashirikiana na Dr. Arthur kushoto kwangu hapa. Na actually tunawashukuru sana kwa kuja kwenu. Nataka niwaeleweshe kwamba kuanzia Jumatatu, nikiwa na maana ya juzi, tumefanikiwa kuanza upasuaji kwa kina mama na watoto wa kike ambao wamepata majanga mbalimbali na wakapata kuharibika sehemu ya viungo vyao, lakini pia kwa kina mama ambao labda wamepata matatizo mengine kama vile kukatwa ziwa kwa sababu ya saratani ya ziwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudishia ziwa lao, au wale ambao unakuta kwamba wana matiti makubwa ambayo yanawaletea matatizo kiafya. Nikisema kiafya ni sehemu kubwa kwamba unakuta wanapata matatizo katika kifua, mgongo, lakini pia unakuta mtu kwa sababu ya matiti makubwa anashindwa ile kujiamini na nini, anakuwa anajiona tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunayapunguza matiti hayo ili aweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Hii kazi tunaifanya kwa kama wiki sasa. Tutaifanya kwa wiki na tunaifanya kwa ushirikiano kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Marekani, Canada pamoja na nchi nyingine za Ulaya katika chini ya kivuli kinachoitwa Reconstructing Women International. Tumeanza hii kazi tangu mwaka 2016 na tulianza kidogo kidogo tukianzia hapa Dar es Salaam, tunajumulisha nchi nzima na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumeshatibu takriban kina mama na watoto wa kike ambao wamepata matatizo haya karibu 220. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu mwaka huo ni namna gani tumeweza kusaidia. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kikubwa sana ni kwamba tunafanya hii bila gharama yoyote. Kwa hiyo wagonjwa hawa au akina mama hawa na watoto wa kike wenye matatizo tunawatafuta na tunashukuru kwamba msaada mkubwa sana umetoka kwenu waandishi wa habari kwa kujaribu kutusaidia kueneza hizi habari, na mwitikio unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wanatoka nchi nzima na mpaka sasa hivi namba ndio imefikia hiyo. Na wengi wanapenda kuuliza ni kwa nini kina mama na watoto wa kike, kwa sababu hawa ndio msingi mkubwa katika jamii. Wote tunafahamu kwamba kina mama ndio msingi mkubwa katika jamii, na popote pale panapotokea tatizo lolote lile, wanaoanza kudhurika na kuteseka kwanza ni kina mama. Hilo actually halina mjadala. Ukiangalia wengi wanapopata matatizo haya huwa wanakuwa wanajificha majumbani, hawatoki nje, na pia wanaendelea kunyanyapaliwa katika jumuiya. Kwa hiyo mateso na manyanyaso yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo kupitia katika hili tunakuwa tunatoa msaada na matibabu kwa kitengo hicho katika jumuiya. Lakini pia kupitia matibabu haya ni kwamba tunabadilishana utaalamu. Kwa hiyo madaktari hawa kutoka Marekani, Canada na sehemu nyingine ya Ulaya wanapofika hapa tunapata ujuzi kutoka kwao, na wenyewe kuna vingine wanavipata kutoka. Wanakuja na vifaa na materials ambayo wanatuachia, na pia haya ambayo ni vifaa vyenye gharama sana bado vinatolewa bure katika kuwatibu wakina mama na watoto wa kike wa nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba tunashukuru sana. Na kingine, ndugu waandishi wa habari, mfahamu ni kwamba kupitia program hii ni kwamba wale wanafunzi madaktari ambao wanatafuta udaktari bingwa na wenyewe wanapata fursa ya kujifunza namna gani operation kubwa hizi zinaweza kufanyika. Kwa mfano tunapata wagonjwa ambao Ameungua au amepata ajali, kiungo chake cha mwili hakifanyi kazi, mkono umekakamaa, umejikunja, uso umeharibiwa kabisa, haufai, sura sio nzuri, mdomo, mwili, miguu na vitu vingine. Ni operation ambazo zinachukua muda mrefu, na kama mnavyofahamu, operation ya kumtengeneza mtu walau arudi katika hali ya kawaida ni gharama sana, na hata kwa dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo basi wanafunzi hawa ambao tuko nao na wenyewe wanakuwa wanapata faida ya kuweza kuona kwamba ni namna gani matibabu haya yanatolewa. Lakini sio hicho tu, tunapata pia nafasi ya kuwatembelea, wanatualika, tunakwenda kuwatembelea, tunaona namna gani wanafanya matibabu haya na wenyewe wanavyotoa huduma wanapokuwa huko kwao, na sisi tunakichukua kile ambacho tumekiona tunakiona huko Ulaya na huko Marekani, tunakileta na kuja kuwahudumia watu wetu hapa Tanzania. Zoezi hili tuliumba kidogo wakati wa COVID au Uviko 19, lakini sasa hivi tumerudi na tuna mpango sasa wa kurudi tena kama mwanzo, kwamba kujaribu kufanya mara mbili kwa mwaka, na vyote hivi ni kwa ajili ya faida ya jumuiya ya Watanzania. Asanteni sana, naomba nimkaribishe na rafiki yangu na ndugu yangu wa karibu.
Asanteni sana waandishi wa habari. Vile vile ningependa kurudia kuwashukuru Dr. Arthur, Chief of Surgery at Aga Khan, Dr. Andrea Pusic, Director of Reconstructive Women International, and my friend Dr. Aidan Njau, surgeon at Aga Khan Hospital. Kwa hiyo kikubwa nafikiri vimeshaelezewa vitu vingi. Dr. Arthur ameongea, Dr. Njau ameongea, Dr. Andre ameongea, kwa hiyo nisingependa kurudia sana. Lakini mimi kwa jina naitwa Dr. Edwin Mrema, ni daktari bingwa wa upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nimetoka kitengo cha Plastic and Reconstructive Surgery na mimi ni plastic surgeon. Sasa kikubwa ambacho mimi kama kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili ni ushirikiano ambao umeanza karibu miaka 6 iliyopita kati ya Aga Khan Hospital, Reconstructive Women International and Muhimbili National Hospital. Na kikubwa ni kuhudumia wagonjwa ambao wamepata maradhi mbalimbali, vilema au wamepata vilema vya kuzaliwa au ajali mbalimbali na majanga mengine ambayo yanaweza kutokea akafanya mtu akapoteza viungo vyake vikashindwa kufanya kazi sawa sawa au na muonekano vile vile. Na baadhi ya wengine ambao wanaweza kawa na baadhi ya uvimbe ambazo zikawa saratani au uvimbe aina yote ambayo inahitaji upasuaji na vile vile inahitaji kutengeneza hiyo sehemu iweze kufanya kazi vizuri. Kwa wenzetu ambao wametoka nje, na tunajua kwamba wenzetu wamesha katika sekta mbalimbali wameshaendelea kidogo. Kwa hiyo na sisi tunakuja kupata huo ujuzi na vile vile tunakubadilishana mawazo na kuona kingine ambacho sisi tunajua labda kufanya zaidi na wao ambacho wanajua kufanya zaidi. Mimi nimeongozana na wenzangu kutoka Muhimbili. Tumekuja na madaktari ambao ni wapasuaji, lakini wameanza kusoma hii taaluma ya plastic and reconstructive surgery. Wako watatu wameanza mwaka huu kwenye chuo cha Muhimbili, na hii kozi imeanza 2019 na mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nilianza kusoma 2019 na nilimaliza 2021. Kwa hiyo wenzangu sana wamepokea watatu ambao ni madaktari bingwa wa upasuaji, wanasoma ubobezi sasa zaidi kwenye taaluma hii ambayo tunaiongelea, na madaktari wengine ambao ni wapasuaji wanasomea udaktari bingwa wa upasuaji. Kwa nao wamekuja ili kuweza kujifunza na kuona wenzetu wanafanya nini, na mwisho wa siku wanaofaidika ni wagonjwa, na kama Dr. Aidan alivyoelezea kwamba wagonjwa wanapata matibabu bila gharama yoyote. Kwa hiyo nacho tunafikiri ni kitu kizuri kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunaendelea na kazi. Tumeanza Jumatatu, tutamaliza mwisho wa wiki, na tunategemea wagonjwa zaidi ya 20 au zaidi watafaidika na upasuaji huu.
Tokea juzi na jana na juzi na leo tunaendelea kufanya operation ambazo kuna kina mama ambao walipata saratani za matiti na matiti yao yakaondolewa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuendelea kuishi. Nasema tunashukuru sana na tunaomba muendelee kutoa taarifa zaidi kwa jamii, kwa sababu majanga makubwa zaidi ni ya moto na mengi zaidi yanatofautiana kwa idadi tu, lakini mengi zaidi tunaona ni ya moto. Hata wagonjwa wengi wanaofanyiwa hapa ambao wanapata majanga ya moto na madhara. Lakini tiba kubwa kwenye majanga ya moto ni kuzuia kabla ajali isitokee. Kwa hiyo kama tunaweza tukatoa taarifa kwa jamii wakaweza kuelimishwa zaidi jinsi ya kuweza kujikinga na madhara ya moto ili wasifikie hatua ya kuweza kupata ulemavu na nini. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ni kinga kuliko kitu kingine chochote. Kusema hayo na nawashukuru sana.
Asante sana daktari. Nadhani mmesikia maelezo mazuri kutoka kwa madaktari bingwa wetu.
Kuhusu vigezo, cha kwanza lazima awe mwanamke, mwanamama, binti wa kike, na ndio maana organization hii inaitwa Reconstructing Women International. Na kama nilivyosema ni kwamba ukiangalia katika jamii, mtu ambaye anaumia sana panapotokea tatizo lolote lile ni mwanamama, mwanamke kwa ujumla. Naweza kutoa mfano kidogo tu, ndugu waandishi wa habari. Juzi kati hapa tulikuwa na matatizo kidogo na viongozi wetu wakatusaidia kuyasolve swala la maji. Na tunajua hata mikoani huko kuna tatizo la maji. Lakini ukiwa una drive unasikiliza BBC asubuhi au jioni unarudi nyumbani unasikiliza BBC na vipindi vingine vya kwenu, utakuta kwamba sehemu kubwa anayeumia ni mwanamama. Mtu anatoka anaenda anachota maji umbali mrefu, anachelewa kurudi. Akifika anashikia kipigo. Ulikuwa wapi? Sielewi ulikuwa wapi, sijui nini ulikuwa unafanya, ndoa zimevunjika. Kwa hiyo kumekuwa na matatizo mengi, lakini anayeumia ni nani mwisho wa siku? Ni mwanamama. Lakini pia sio hicho tu, kupata matibabu inakuwaje? Inakuwa ni shida kidogo, na hasa pale wanapokuwa tayari wameshadhurika. Na ndio maana tumeona kwamba tusaidie wakina mama, na kina mama actually ndio msingi wa uhai wa jumuiya yetu na hasa katika maisha yetu ya kawaida ya Kiafrika. Kwa hiyo kwanza lazima awe mwanamama, lakini pia tunaangalia namna gani ameumia, yani ukubwa gani wa tatizo alilolipata. Sio kwamba ana kajeraha kadogo tu alafu anahitaji msaada. Hiyo hatufanyi. Tunataka wale watu ambao ile grupu ambalo ameumia hasa, ameumia kiungo hakifanyi kazi vizuri, au amepoteza hicho kiungo, na vitu kama hivyo, na sio jeraha dogo tu na nini na vitu vingine. Na hasa pia tunaangalia katika kutafuta hawa watu au tunaita kuscreen. Isiwe ni kitu ambacho mtu amejipatia mwenyewe. Mtu ameenda baa huko amekunywa, ameumia huko, alafu anakuja anatafuta huo msaada. Hivyo hatufanyi. Tunataka tusaidie wale watu ambao kwa kweli tunaona wana umuhimu na matatizo yamewatokea katika hali ambayo sio nzuri. Kwa mfano, mwanamama amepata matatizo, kapigwa na mmewe, kaunguzwa maji, kaunguzwa moto na vitu vingine, ajali mabarabarani na vitu kama hivyo. Kingine ni uwezo. Tunapata challenge hapa kwa sababu mtu anakuja lakini ana uwezo wa kuweza walau kuchangia matibabu. Huyo hatuwezi kumsaidia. Na tukigundua kwamba ana uwezo, anatokea kwenye familia ambayo inajiweza, no, itabidi achangie matibabu. Tunataka pia wale watu ambao hawajiwezi kabisa. Mtu ana matatizo, ukiangalia hata familia yake jinsi ilivyo na yeye jinsi alivyo, tuna criteria ambazo tunazifuata pale kujaribu kuangalia kwamba huyu mtu kipato chake kikoje na nini na vipi na mambo mengine. Kwa hiyo Vipo vigezo vingi, lakini kwa kutaja kwa ufupi, kwa hivyo ndio tunavyo vifuatilia zaidi. Na ufahamu kwamba kama swali jingine ambalo nitalijibia hapo hapo ni kwamba matibabu haya ni gharama sana. Plastic and reconstruction surgery ni gharama sana. Naweza kusema kwamba tunapata watu ambao wametoka hapa wanaenda nje ya nchi kutibiwa, wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda South Africa. Mtu anakwenda anarudi, anakuambia ametumia karibu milioni 20, milioni 50. Na wakati mwingine wanarudi na madhara, na najua hata nyinyi waandishi wa habari mnafahamu. Kuna watu pia wanaenda nje kwa ajili ya kureconstruct viungo vyao au kurekebisha viungo vyao, wanatumia gharama kubwa, na wakati mwingine zinakuwa ni unsuccessful, sitaki kwenda huko sana. Lakini ukikaa ukiangalia, ameuza sehemu ya mali yake. Wengine wanauza nyumba, wanauza magari, wanauza nini, kwa sababu ni gharama sana. Sasa unaweza ukaangalia kwa gharama hiyo kulingana na kiungo, kwa sababu nyingi unakuta zinaanzia karibu milioni 10, 20 mpaka 50 na kuendelea. Sasa utaona kwamba kwa wote hao na kwa gharama hizo, sisi kwa kushirikiana na Aga Khan, kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Marekani, Canada na Ulaya pamoja na Muhimbili, tunafanya matibabu haya na kuhakikisha kwamba huyu mtu tunamwangalia mpaka anakuwa vizuri. Tunahakikisha pia anapata malazi na chakula mpaka anaondoka bure bila gharama yoyote kwake. Na matibabu haya kwa sasa hivi kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba tunachukua watu, tunatafuta hawa watu wenye matatizo nchi nzima sasa hivi.
Thank you, Dr. Arthur. So I'm Dr. Andrea Pusic. I am director and team leader here for Reconstructing Women International. I'm also chief of plastic surgery at Brigham and Women's Hospital in Boston, at Harvard University. I am delighted to be here again. And so just to thank you all for being here, as Dr. Arthur has said, to spread the word about the work that we're doing. This has been just a wonderful collaboration between our Reconstructing Women International group and the Aga Khan Hospital and Muhimbili Hospital, with the goal of improving lives for women and children in Tanzania. And it's been a fruitful collaboration that's gone on for many years now. So 6 years of working together and every year getting better and better. We're seeing women being able to receive life-changing surgery. This particular time, we're focusing on cancer reconstruction. So right now, we're performing a breast reconstruction for a woman who is a young woman who has lost her breast to cancer. We're also looking after a lot of children that have contractures where their arms are not able to move or extend. We've had a wonderful outreach to Zanzibar and having patients coming from Zanzibar and outside. A real focus has been on teaching and training. And so in addition to providing care for these patients, I'm so happy to see we have our 3 residents in plastic surgery from Muhimbili Hospital. This is a brand new plastic surgery residency training program, which I think is going to be transformational in terms of access to plastic surgery care and quality of care here in Dar es Salaam and for the whole country. So congratulations to Dr. Mrema and the team at Muhimbili with them in their educational goals. We also have 3 of their general surgery residents from Muhimbili with us who are training and learning about plastic surgery general techniques that they will be able to use when they go out and work elsewhere in the country, perhaps in small towns or settings where, again, there would not be access to plastic surgery care. So we're focusing on training them, as well as the very excellent general surgery residents here at the Aga Khan Hospital. So in total, we have 9 residents who are with us and learning, and we are teaching every moment of the day to really help them become the very best surgeons, whether they be general surgeons or plastic surgeons, to be the best surgeon that they can be, again, to help the people of Tanzania to achieve optimal health and quality of life. So I'm just, again, very grateful to be here and delighted that you are here to be able to spread the word about this work.
Thank you so much.